Fukuza mbwa huyo, huyo ni mbwa, haiwezekani anakuja kwenye selo ya wakora alafu analeta dharau. Piga aondoke huyo.
Bamdiglo mwanangu.
Kombo kanyaga, futa mtu aondoke. Safi. Ah, Buda, Kombo. We Kombo, mbona unaoneshanga ufatuma?
Bana mwanangu.
Huo ni ufatuma rafiki yangu. We uliniambia nikaze, nikakaza, ule dogo nikanitolea nje. Vipi sasa wewe unapigwa? Unapingwaga kishamba namna hiyo? Amka Kombo.
Nimefyatua vibaya.
Kombo, acha ufala, amka.
Bwana, mimi nimefyatuka kijana.
Amka mjomba, ujaribu nafasi nyingine. You never know, unaweza ukafanikisha. Lakini mimi kwa idea zangu ninavyowaona, nyie ni punga kuchele tu mabwabwa, hamwezi kupambana na mimi. Ni heri mngetoka kwa usalama wenu, mniachie selo mimi nilale.
Aisee, lala.
Kombo, kuanzia leo nakuvanga ukora, na kuvanga ukora manze. Ukora hauwezi buda, kwa sababu haiwezekani unapingwa na mtoto mdogo. Huyu si mtoto mdogo. Mi nimepambana na jitu hapa limbavu, nimelitolea nje. Wewe unashindwa kumfuta huyu mtoto mdogo. Huyu si mbwa huyu, panya huyu.
Anapiga vibaya, anapiga huyo.
Maliza buda, amka umalize mtu atoke hapa.
Yaani wewe.
Anko, mbona unaongea sana eh? Mwanaume, you are talking too much. Amka ujaribu bahati kama inawezekana. Kama unaona ni simple, basi amka ili unifute wewe niondoke, kwa sababu mnanipotezea muda. I'm very tired right now. I want you to sleep.
Nitakumenya, nitakufuta, nitakuwekelea saba.
Amka sasa. Ndio amke sasa mjomba.
We manze, mie sipendangi kupiga watoto wa ndongo. Mimi wewe sio saizi yangu, nitakuumiza. Mi ni mkora, uliza Kenya nzima ananifahamu. Mkora, kaunti zote za Kenya wananijua.
Taarabu hiyo.
Obure, mimi kwa upande wangu aisee, huyu jamaa mimi nimemshindwa. Nimemshindwa kabisa kwa sababu jamaa anapiga ngumi, kwanza ngumi zake ni tofauti. Ni nzito, ngumi nzito kama kafunga mawe kwenye mikono. Kwa hiyo mjomba, mimi nikuombe tu bwana, kama labda tumchangie watu wawili, ikishindikana zaidi ni heri tumwachie geto tu halali.
Kombo, nisikilize buda, wanakugusanga.
Tumwachie selo ndio nini?
Ah, nijibu, wanakugusanga.
Unanitusi mjomba.
We wanakukata buda, wanakukata kwa sababu mwanaume huwezi ukalegeza kiasi hicho, laini laini kweli una give up, tumwachie geto huyu dogo, mtoto mdogo huyu, alafu sisi tuende wapi? Sisi tutakwenda wapi?
Popote tu mwanangu.
Juu sisi selo ni ya kwetu, tumepangiwa na tuna haki ya kukaa hapa. Mtu yoyote anayetuletea mazinguzi tunamnyoosha, tunamfuta.
Mimi nimegive up kwa kweli.
Hakuna ku give up, nyanyuka tupambane wewe.
Alafu wewe jamaa ndo utanipotezea muda wewe, kwa sababu naona kabisa unajifanya mjuaji mwamba. Sasa nyanyuka ujaribu. Nyanyuka ujaribu, ukishindwa uta give up. Sasa unaona mwenzako kashakubali kitambo tu kwamba bwana, kama haiwezekani basi tuondoke tumwachie Shelo. Halafu wewe unakaja. Hebu pisheni bwana, pisha. We pisha Shelo.
Ah, niachie buda, buda niachie, niachie. Wacha nikutafune.
Huyu jamaa mbishi naye, huyu mbishi sana huyu. Huyu mbishi, yani Wakenya ni wabishi kweli kweli. Haya, mimi nimemwambia huyu mshikaji hawezekani. Ni mwamba huyu, anaugonga vibaya mno, hataki kusikia. Ngoja akalishwe. Na mimi simsaidii wala nini, yangu macho. Nikiona labda kazidiwa sana ndo nitamsaidia, lakini ngoja kwanza ajifunze. Umeona sasa?
Ni mbaya mazee.
Umeona?
Ni ngoli, lakini ngoli mazee.
Umeona kazi hiyo?
Vipi dokta, amekufa?
Hapana, bado yuko hai, ila inaonekana amepigwa na kitu kizito sana kichwani. Yaani pigo lilikuwa kubwa kiasi cha kumfanya apoteze fahamu muda mrefu.
Of course nilikuwa natamani sana of course no, yani maana yangu ni kwamba sio mbaya kwa kuwa bado yuko hai, tumshukuru Mungu tu. Yani kifupi ni kwamba dokta, mimi nilikuwa natoka kazini kuelekea nyumbani. Sasa njiani nikakuta ajali ya huyu bibi inatokea. Bodaboda alikuwa spidi sana, huyu bibi alikuwa anavuka barabara akamgonga. Ndi nahisi pale sasa kumgonga kwenda kudondoka kule kwenye msingi, amebamiza kichwa. Ndio maana unaona kidogo kuna hitilafu kichwani.
Lakini bodaboda jamani, yani siku hizi wanapururuka tu, pururu pururu pururu, sijui wanakimbia wanaendaga wapi jamani. Ukimuuliza unakimbia hivyo spidi zote hizo baba, unakwenda wapi? Oh, unakwenda kijiweni na wahi kijiweni. Sasa kijiweni ndo unapururuka hivyo. Walitaka kumuua bibi wa watu jamani, walitaka kumuua kabisa huyu.
Ni hatari kwa kweli. Lakini
Ulitaka kusema nini afande?
No, hapana. Acha mimi nifanyage utaratibu wa kuwatafuta nduguze ili waje wamsimamie, maana mimi nimemuokota tu barabarani, sijui hata ametokea wapi ama nduguze ni akina nani.
Sawa ofisa, asante sana pia kwa utu uliokuwa nao.
Usijali.
Sawa baba.
Tizama sasa, mwanamke hadi saa hizi hajarudi, eti kaenda kuweka dhamana ya mtoto gerezani. Toka asubuhi hadi saa hii mtu hajarudi nyumbani, twatia na pressure tu. Unajua Bi Mlole ana mhahemko wa kishamba, ule ni ushamba, hata kama ni mapenzi ya mama kwa mwanaye, ila mapenzi yale kayazidisha huyu mama, kwa sababu mtoto ni mwenda wazimu, mjinga, mtoto ni mwizi, jambazi mkubwa, kila siku kupora watu barabarani, kukaba watu, kuiba simu za watu, kamara kavunja huku, kafanya hivi na vile. Wacha mtoto akae gerezani, angalau tupate muda wa kupumzika na sie. Kila siku heka heka kituo cha polisi, mara huku kule. Sasa tumepata nafasi nzuri, mtoto kapelekwa gerezani, wacha aishi huko kidogo ajifunze. Oh, nataka nimweke dhamana. Sasa mtu kaondoka toka asubuhi hadi saa hii hajarudi nyumbani. Yaani mimi nishachoka sasa, kwa sababu najitahidi kwa kadri niwezavyo angalau hii familia kuiweka sawa, ila yanchosha, yanchosha mimi. Bi Mlole amepata ajali tena.
Wewe, we Sam, wewe unafanya nini hapo kwenye gari langu? Ushaanza uchawi eh? Ushaanza kunichawia eh? Mama, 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 Sam! Sam, unapasua hiyo gari wewe. Hivi unajua gharama ya hiyo gari we Sam wewe? Sam! Sam, acha gari yangu. Ui!
I said, dokta, yuko wapi mke wangu Bi Mlole?
Mke wako Bi Mlole, hilo jina ni geni kwangu. Halafu wagonjwa ni wengi sana humu. Siwezi kukariri majina ya wagonjwa wote.
Dokta, hakuna mgonjwa aloletwa leo hapa. Maana nimetumiwa meseji ya vitisho kwamba nije nichukue takataka yangu imemwagwa kinyesi barabarani kwa ajali ya bodaboda. Sasa mke wangu alivyotoka asubuhi kuelekea huko gerezani kwenda kuweka dhamana ya mwanangu, hajarudi nyumbani. Hadi naupata huu ujumbe, ndo nikakimbia hapa hospitali. Tafadhali dokta, mke wangu yuko wapi?
Au ndo huyu bibi aloletwa hapa jioni hii? Kuna mama kaletwa hapa, amegongwa na pikipiki barabarani, alikuwa anavuka barabara kagongwa, akaenda kubamiza kichwa na amezirai hadi saa hii bado hajastuka, ila bado yuko hai.
Ui!
We baba wewe, hebu jiheshimu. Hiyo mikelele yako hiyo ni ujinga. Ujinga kwa sababu hapa ni hospitali, kuna wagonjwa wengi hapa, sio mke wako tu huyo. Kuna wagonjwa kede kede hapa wana shida. Hatutaki kelele. Wewe si utulie bwana. Alafu kwanza muda wa kukagua wagonjwa saizi umeisha. Kule ICU hakuingiliwi ovyo ovyo. Tulia hapo kwanza, kaa kwenye kiti hadi muda wa kuingia kule ufike, nitaenda kukupeleka ukamuone. Kama ni yeye sawa, kama si yeye basi.
Dokta, nakuomba chonde chonde, nakuomba daktari wangu, naomba twende nikamuone mke wangu saa hii. Huenda hili litakuwa ndo jicho langu la mwisho kumuona mke wangu akiwa na hema. Mke wangu ataka kumuua, mke wangu ataka kumuua kwa kweli. Nani kamfanyia unyang'indo huo ukatili mke wangu?
Mzee, hebu tuliza jazba.
Halo.
Tulia babangu, tulia, usiwe na wasiwasi. Najua una uchungu moyoni. Hata mimi mwenyewe nilivyomuona yule mama nimepata na uchungu, kwa sababu ni kama mama yangu kipenzi kabisa. Tulia, tuliza jazba, kaa hapo chini. Mimi ndo nimepewa jukumu la kumsimamia yule mgonjwa na kuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, atakuwa salama, atabaki sawa kabisa, usiwe na wasiwasi. Lakini nikuombe uwe mtulivu, kuwa mpole baba. Wewe sio mtu wa kwanza kuuguliwa jamani. Watu wengi wanapata ajali na wanakufa hapo kwa papa. Angalau mke wako amepona, amekuja hospitali akiwa mzima wa afya. Mimi nitamsaidia, atakuwa salama. Kaa hapo chini. Hebu kaa kwanza chini basi. Weye, wafanya nini huko kwenye bwalo la kupikia chakula?
Na humu nimesema asionekane mfungwa yoyote humu zaidi ya wapishi.
Afande, mimi sijapenda kuja kukaa huku, lakini washikaji wamenifukuza pale selo, wamesema kwamba mimi sifai kukaa nao pa.
Lakini umenisikiliza nilichokwambia we bwana. Nimekwambia muno haruhusiwi kukaa mfungwa yoyote muno.
Afande, sasa mimi nikakae wapi? Nikakae wapi afande? Nikakae nje kabisa. Mimi nimeamua kuingia humu ndani angalau huku kidogo baridi ya hamna kidogo. Mimi nikakae nje kabisa, mwanangu rafiki yangu nataka mimi niumwe.
Narudia tena mara ya mwisho. Nasema muno katika bwalo la chakula muno haruhusiwi mfungwa yoyote kuonekana humu ndani. Haruhusiwi mfungwa yoyote kuonekana mno ndani. Hata upara wake mfungwa hauruhusiwi kuonekana humu ndani. Nasema toka. Bwana, toka weye.
Mimi sina pa kwenda ise. Alo, sitoki.
Nasema toka.
Sitoki.
Nasema toka.
Sitoki.
Walahi toka.
Sitoki.
Bwana toka.
Sitoki.